Godfrey ukiwa Gigiri.
Mimi nimeserve bibi yangu mara mbili the same category.
Aha. Ume?
Nime 2006 December wakati nilipata mtoto wa pili,
Aha. Aha.
tulikuwa tunakaa naye na hapo mahali pa kazi palikuwa tu karibu hapo.
Mhm.
So nikampeleka hospitali Karuri hii ya Banana, akazaa, nikamtoa huko, nikamleta, everything nilikuwa nafanya, kutafuta mboga, everything, naosha mambo ya nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu latest si mbali sana tu ni sasa mtoto ameadhimisha hii mwezi tarehe 16 3 years.
Mhm. Mhm. Mhm.
The first 2 weeks mwenyewe nilifanya hiyo kazi.
Au kuwa na shida yote?
Alafu sijakuwa na shida yoyote. Kama unaweza osha, kama unaweza lala na yeye, mnashinda na yeye wakati mapenzi na raha, mnaoga pamoja, like men who can, wa ambao wanaweza oga na bibi pamoja are those who can do this job, lakini it's very rare kwa wale ambao wanakaa kama wako na siri fulani.
Aha. Mhm. Mhm. Hii, mi wanaume leo. Steve ukiwa Kenya basi.
Ah, mambo vipi Anta?
Niko salama kabisa.
Mimi kweli mimi nimeshafua nguo na mimi nimekaa kwa ndoa mwaka mmoja na nusu, na wakati bibi yangu alijifungua kweli Anta, mimi nilifua nguo na nilikuwa nafua mpaka nguo za ndani.
Umekuwa kwa ndoa muda gani, Steve? Aha. Aha.
Si hatia kufua nguo.
Hey, Steve. Si hatia hata kidogo.
Unajua mi napenda bibi yangu kwa vile nampenda, naye ananipenda, naye ndiye ananijua na mimi ndo namjua.
Aha. Mhm. Mhm.
Haifai kuita dada yake ama mtu fulani akuja afue nguo zake.
Mhm.
So mimi nilifua nguo na nikafua nguo karibu miezi 3 mpaka wakati alijisikia ako sawa.
Mhm. Yes.
Na zaidi ya hayo, wakati alikuwa anatoka kuoga, akishamaliza kuoga kushawa,
Aha. Aha.
anakuja anatoa nguo zote, anachukua maji moto na towel, inaanza kumfinyafinya ili apone haraka.
Amen.
Yaani namfinyafinya ili apone haraka na hiyo maji moto, yaani na kitambaa, unaona, hiyo ndio love.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa yule ambaye bado hajawahi fanya kitu kama hicho, anafaa afanye, maana hufai kuita mtu.
Mhm.
Mimi nilifua damu yake, nilikuwa nafua, mimi nafua mpaka nguo zake zote, hiyo damu zote nafua mpaka wakati atapona. Haifai mtu yoyote kukuja kuona hiyo damu ama kuona yeye, mimi ndio namjua.
Hi, hi. Mi sitawahi recover.
Ni zamu yako.